Baada ya mashabiki wa mziki mzuri kutokea kwa rapa Lil Wayne kuipata bidhaa ya The Carter 5 album kutokea kwa Lil Wayne iliyotoka mwaka 2018, Now Time mwaka wa 2019, mwamba Lil Wayne amethibitisha ujio wa albamu mpya inaitwa Funeral Album. Lil Wayne ameweza kuthibitisha ujio wa album ya Funeral Album baada ya kufanyiwa mahojiano kwenye kituo kimoja cha radio huko nchini Marekani, New Orleans Radio, na hii ilikuwa ni baada ya host kumuuliza vipi baada ya The Carter 5 kutoka, watu tusubirie The Carter 6 album kutokea kwa Lil Wayne? Hapo ndipo alipothibitisha kuwa hapana, now time tukae mkao wa kula kwa kuisubiria album ya Funeral. Hii itakuwa ni album ya 13 kwenye career ya kimuziki wa rapper Lil Wayne. Pia amethibitisha kuwa album hii ya Funeral itakuwa na jumla ya tracklist 20 na humo ndani amemshirikisha rapper Lil Baby. Tunafahamu Lil Wayne alikuwa anawaponda sana hawa artists wa sasa ambao wanakuja na kutumia majina kama ya Lili. Utasikia Lil Veti, utasikia Lil Baby, sio Lil nani. Sasa alikuwa anawaponda, na kuna muda kwenye baadhi ya interviews ambazo kwa kihojiwa alikuwa anasema kuwa hawafahamu hawa artists. Imekuwa ni tofauti kidogo kupitia huyu artist ambaye anaitwa Lil Baby kwamba atahusika kwenye hii album ya Funeral. Hii album ya Funeral kutoka kwa Lil Wayne kumbe ilikuwa ni album ambayo ilitakiwa kutoka mwaka 2016. Kuna moja ya interview ambayo alikuwa anaifanya huko nchini Marekani kwenye kituo kimoja cha radio. Alisema kwamba kuna ujio wa album inayoitwa Funeral ambayo ilikuwa inatakiwa kutoka kwa mwaka huu wa 2016, but kutokana na matatizo ambayo alikuwa anayapata yeye pamoja na management yake, yeye pamoja na Birdman, kukawa kuna sintofahamu, yani ni The Carter 5 au hii album, but ilitoka album ya The Carter 5 and now time let's wait kuona album ya Funeral kutokea kwa Lil Wayne. Lil Wayne kabla hajathibitisha hii kupitia kituo cha radio, apie huu mwamba aliweza kuposti picha ya jeneza kwenye Insta story na watu wengi wakawa kwenye sintofahamu, yani kwa nini mwamba ameweza kuweka hii kitu. Sasa baada ya kuthibitisha kuwa kuna album inaitwa Funeral, wameanza kujua huu mwamba alikuwa anamaanisha nini. Rapper Lil Wayne hajathibitisha tarehe rasmi ambayo hii album itatoka, but alichosema tu ni kwamba tusubirie kwa sababu vitu ambavyo ameviandaa ni vizuri sana, so tunasubiria huu mchongo for now kutokea kwa rapper Lil Wayne. Lil Wayne kama akitoa hii album mwaka huu 2019 atakuwa ameungana na watu kama kina DJ Khaled, watu kama kina Beyonce, watu kama kina Young Thug, watu kama kina Chris Brown na wengine wengi ambao wametoa album mwaka huu wa 2019. Hii hapa ni Simulizi NaSauti and I'm Jacob Medek Zedek, Giant man with the magic voice. End of the story.